Si unajua bana, hii sura yenyewe ndo mara kwanza naiona mimi mwenyewe ni yani hapa nina bonge la shoka yani moyo kama
Haya, poa.
Asante. Huyu hapa kweli? Blaza, blaza tanikoma. Yaani blaza, yaani tangu nimeanza hizi harakati, yaani huwezi amini. Yaani huyu mtu nilokutana naye leo, sidhani ule kama sio ulaini kapotea njia katika duniani yani. Huyo mtu sumu blaza, anakwambia ni sumu. Sijui kukafuata nini yani, sijui kapotea njia. Sumu we. Unajua sumu blaza?
Yaani ndugu yangu wewe, hiyo tabia yako ni kwamba hautakuja kuacha wewe. Yaani hutaki kabisa kubadilika. Pamoja na kwamba mimi nakushauri mara kwa mara kama ndugu yangu, eh? Lakini wewe maskini ya Mungu anaingilia huko anatokea huko. Haya, mimi hapa najitahidi kusikiza kwa makini kabisa, unanipa tena story kuhusiana na hao jamaa.
Hii inapoelekea blaza ndo naenda kuacha. Yaani umemuona yule pale mtu yule. Yaani yule nikimkamatia blaza mimi naacha. Yaani yule mtu sumu. Yaani sijapata kuona yaani sumu. Blaza wewe kwa vile hujamuona, lakini ukimuona huyo mtu sumu. Ah! Mimi naacha blaza yule pale, namkamatia yule pale afu mimi naacha yani. Ah!
Ngoja labda nikuulize kitu kimoja tu ndugu yangu, eh? Hivi kwa mfano mimi nakuuliza sasa. Nitajie japo sifa tano tu za kumfanya huyo awe mwanamke wa kumuoa, eh? Unasemaje hapo?
Oh blaza, picha linaanza kwanza. Mtoto mweupe. Yaani ushawahi kulikuta papai lile ndani nyekundu lile bivu lile. Likiwa limeiva ni ndo limeiva ile mpaka popo analitamani ile. Ndio hivyo hivyo mtoto. Alafu picha linaanza sasa mtoto pale kati pale. Mtoto ana bonge la pini hapo pwani hapo. Yaani mtoto sumu blaza, yaani sumu. Wewe mwenyewe unasema hivyo kwa vile hujamuona wewe. Kama hujataka kutumia maguvu yako, oh, mimi kwa vile blaza nini niachie mimi. Huyo mtoto jinsi alivyo, yani sumu. Ah!
Yaani ndugu yangu mimi labda nikwambie kitu kimoja tu. Kwa ninavyokujua Kaleka wewe, ninavyokujua mimi wewe, kwa jinsi unavyopenda wewe, kwa jinsi unavyopenda wewe, eh? Kaleka wewe, hata upate bahati ya kukutana na Bikira Mariamu maskini ya Mungu, huwezi kuacha umalaya wewe. Sasa hivi hapa unakuja unalopoka unaongea ongea tu basi. Jamani, fikiria rafiki yangu, mimi nakwambia vitu vya msingi, shauri lako, utakuja kukutana na mambo yasiyofaa. Eh?
Sikiliza sasa blaza. Unajua unasema hivyo kwa vile hujamuona. Lakini ila siku ukimuona, wewe unanitoa mimi ufahamu, yani unaniona mimi crazy nini nini. Lakini wewe siku ukimuona blaza ule mtu, utaniambia mdogo wangu kumbe ndio maana sometimes yani nakuona sikuelewi. Oa huyo mtu huyo sijapata kuona. Yaani mimi nampata ule pale blaza. Naacha, yani naacha, yani naacha.
Utakuja kukutana na majini ndugu yangu.
Majini hayo, majini yatoke huko mpaka huku lini?
Haki ya Mungu wewe kweli umelogwa Kaleka. Eh? Haya haya, poa, sawa. Sasa mimi nitafanyaje?
Mimi ngoja nikapige misele yangu mpaka nijue anakaa wapi yule.
Sawa.
Wewe nini blaza wewe?
Kaleka.
Mwanangu mtoto alivyokuwa mzuri vile kaja kukuulizia wewe.
Mimi si ndo mkali wa hizi kazi. Nyinyi mnadhani hapa kuna nani mimi anaoniweza?
Lakini kwa wazo wangu mimi sijui kama utampata. Maana mtoto kama yule kuja kumiliki mtu kama wewe. Ah. Mtoto mweupe, mtoto mkali. Ah, mwanangu sema unazali sana wewe mwanangu. Yaani unazali sana yani. Ah! Hebu kwanza niambie imekuwaje mwanangu mpaka mnajuana naye yule mtoto?
Wewe umeona ule pale mtoto. Sikio mwangu nimetulia zangu nini? Nimeshika makolu yangu nini? Namba inaingia ngeni. Kupiga nasikia sauti mwangu, sauti nyororo kabisa, yani sauti amazing. Ah, vipi? Fresh. Samahani nime wrong number. Nikamwambia, kwa nini ulikuwa unamtafuta nani? Oh, sijui nini. Nikamwambia, ah, huja wrong number. Itakuwa ndo mimi. Kwa hiyo mazingira mwangu nikampa makolu yote mwanangu. Ah, hivi na hivi na hivi.
Mtoto mwanangu kajaa.
Kweli wewe kia we muuaji mwana.
Yaani sasa hivi unavyoona yale wale wakina Mwajuma wenu wale sijui alima ming'oko sijui alima nini wale. Wale sasa hivi ndo basi. Yaani napiga chini yani. Wewe mtoto kama yule unadhani hapa kuna nani anamfikia?
Ah, unajua unamkumbuka ule Hadija yule kipindi kile? Ulisemaga hivyo hivyo, au mtoto alivyokuwa mzuri hivi, sura ngeni Black Beauty sijui nini, huyu mimi naoa sijui nini. Wapi sasa hivi?
Sasa wewe mwanamke akawa na rangi ya mkaa na mimi rangi yangu unajua tunatoa nini. Lakini umemwona yule pale mtoto yule. Yule pale mtoto mwanangu yule Amadi mtoto yule. Mwangu mtoto anatoka half caste yani. Nazaa mtoto mixa mzungu, mzungu si mzungu, Mswahili si Mswahili. Rangi fulani hivi amazing yani.
Vipi mwanangu, ushampeleka nyumbani nini?
Wewe kuna blaza madevu kule. Tangu nimjue mimi sijawahi kumuona na demu, nimpeleke ule akimuona ule sasa atataka kuanzisha ngumi atumie ubavu wake.
Ah, sawa. Ila muhimu mpeleke bwana nyumbani nini naye hapo aone nini, ishi naye fresh. Hilo ndio kitu muhimu kwa sababu unaambiwa chelewa chelewa utakuta mwana so wako babu. Kwa hiyo fanya hivyo.
Hapa ni hakuna mtu ambaye mimi ananizidi kijijini. Kwa hiyo mimi siogopi lolote. Yaani hapa kitu ambacho mimi naogopa blaza madevu, kwa sababu blaza kwanza siku hizi simuelewi. Mara dakika sifuri mdogo wangu wanawake sijui nini, sijui nini. Sasa yule pale yule nikienda naye maskani akimuona blaza madevu utasikia oh, huu mdogo wangu sijui nini, mimi nishakukataza vitu kama hivyo, atataka achukue yeye.
Ah, sawa.
Kwanza change ninazo. Mimi napiga misha. Afu unajua yale makuku yetu pale mtaani pale. Sasa yule mtoto akilalamika kidogo tu sijui nini, yule wa 500,000 yule. Namtafuta mtu asikiliza mwanangu, nina shida. Wakati huo mtoto kashalia njaa. Bwana, mtie 250,000. Wewe mtu anashindwa kutoa.
Ah, kweli hapa mchizi kapenda.
Hii ndio hivyo mwanangu, yaani yule mtoto yule. Yule mtoto yule nina mipango mwangu nioe. Yaani yule yaani mimi zile habari zile tena za kina Mwajuma wale nani sijui nishaachana nao. Nani kwanza anamfikia yule mtoto? Ah, mwanangu. Mwanangu mimi nina shida.
Wewe bwana, wewe mambo yako wewe kila siku, yani kila siku mwanangu ndo mambo yako hayo hayo. Yaani kila siku shida zako ndio hiyo hiyo. Mimi nakwambia ukweli bwana. Mimi leo siendi kukusaidia. Wewe nenda kalime mwenyewe tu. Mimi siji kabisa. Nikwambie tu nikutoe, yani nikutoe shaka wala sijisumbue kuhangaika hapo kumaliza maneno hayo aka. Mimi siendi, mimi nimechoka bwana. Ah. Wewe kila siku kulima kulima unanifuata mimi tu. Leo nenda kalime mwenyewe bwana. Mimi siku siendi mimi.
Hii leo sio habari ya kulima. Ila ukilifanikisha hili na bonge la zawadi yako. Kwanza nakutajia kwanza zawadi. Ili hilo jambo lenyewe lisiwe zito kwako.
Hapo ndo napokukubali mwanangu.
Unajua ile shamba la mananasi kule bondeni? Kuna lile tuta la kwanza lile, maana lile huwaga linakubali dawa lile, lilokubali dawa lile. Mananasi yale kama mpingo.
Yeah.
Yaani kazi yangu ikienda vile ninavyotaka, lile tuta lako.
Niambie jambo gani sasa hilo?
Si unamkumbuka yule mtoto alikuja kuniulizia? Sasa mimi nataka kujua yule mtoto hapa kijijini anapatikana wapi.
Yaani mwanangu nawe unapenda sana masiala eh. Wakati wewe mwenyewe ndio umeniambia kwamba namba yake mimi ninazo, nikijisikia muda wote namtafuta, nampata, naongea naye. Leo hii unakuja kuniulizia mimi vipi? Akani wewe namba yake unayo?
Mimi simu watu washapita nayo kitambo. Sasa mimi namba zake nazitolea wapi? Watu wamepita na simu yenyewe.
Haya bwana, ameshakuzoea bwana maneno mengi. Sawa, ila sasa siku zote wanasema kitu kizuri hauwezi ukakipata kwa haraka haraka, lazima ukipatie shida. Katika hilo tuta moja mimi nataka niongezee tuta moja lingine madi yawe mawili. Ili ile hata ukimpata umpate kihalali, yani ionekane umempata kiugumu.
Sasa mwanangu, hizo zitakuwa tamaa hizo. Wewe kazi ya kupiga jembe si unaijua mwanangu? Tuta moja wewe unajua lina thamani ya bei gani? Au kwa vile unaniona ile Nyi kazi kama zile hamziwezi. Wewe mtoto kama ule nyi nani anamuweza? Au kwa hiyo mnanionea mimi donge tena mwanangu. Sikiliza sasa. Hilo tuta la pili unalotaka nusu kwa nusu. Sio lote.
Acha nikutoe hofu mwanangu, maana naona tayari macho yashabadilika rangi. Usianze kunililia hapa ikawa shida nyingine. Wewe usijali bwana, mimi nitachukua tuta hilo hilo moja. Na nitakuelekeza wapi anakaa, wapi anapoishi, wapi utampata. Nitakuelekeza chochote unachokihitaji kuhusu yeye, kuhusu ramani yake yoyote. Nakwambia wala usijali. Mimi nige tuta hilo hilo moja.
Fanya hivyo sasa, mimi nataka nijue wapi, ikiwezekana hata sasa hivi mimi nimfuate yule mtoto.
Mbona una haraka hivi?
Tatizo lake nyie, yani mnapenda kupeleka vitu kinyonga kinyonga. Kitu kinatakiwa kiende faster. Yaani hapo hapo kisikawie. Sasa wewe unataka habari za kwanza kunipigia stori zingine tena. Wewe nielekeze tuta. Mimi siendi kukusimamia. Wewe unajua blaza upo busy, mimi ndo mlinzi. Blaza hawezi kukuta wala nini yani. Mimi kule ndo mlinzi wa kila kitu. Yeye mwenyewe yupo zake nyumbani tu analala lala. Shamba yote najua mimi. Kwa hiyo hapa leo wewe unanitajia mimi naenda sehemu yangu, wewe unaenda kuchukua mananasi yako bondeni kule.
Ah, sawa. Mimi nahitaji kwanza twende kwenye shamba kule, ukanikabidhi kabisa wewe mwenyewe, umeona, afu ndo tunaenda huko.
Wewe kwenye nanasi unaenda unachukua mwenyewe. Na mimi kazi yangu sitaki unipeleke, naenda mwenyewe. Nataka kuwafanya mambo awe marefu kama nini. Wewe nielekeze. Wewe unaenda kuchukua mananasi yako na mimi naenda kumfuata mtu wangu.
Haya sawa. Hapa unapajua pale kwa kina nani hapa? Hii njia kwenda kwa kina Mataula unapajua?
Pale pale sasa kuna njia ya panda.
Sasa achana hey, pale pale njia panda pale. Achana njia ya kushoto, pita njia ya kulia. Umeona eh? Ile njia ya kulia unaifuatisha unaifuatisha unaifuatisha. Kuna sehemu moja kuna kipolipoli fulani hivi, umeona eh? Alafu kuna gogo pale, ndo anapenda sana kukaa pale. Yaani pale ndo makazi yake mazuri, anapenda kukaa kupunga upepo pale.
Sasa upepo huo unategemea mida ya saa ngapi ngapi yani?
Mida ya saa 9 hivi, saa 10 au saa 8, yaani saa 9 saa 10 hivi ndo namkuta pale. Mimi asilimia nyingi nikipita muda huo lazima nimuone pale.
Pale pale.
Pale pale, yani ndo anapenda sehemu yake kukaa pale. Yaani sijui kwa nini yani.
Mimi inawezekana leo nikapita nisimkute. Ila ndani ya siku mbili nikipiga misele mida hiyo nisipomkuta, zile nanasi kama umeenda kukata, ndugu yangu utazipanda.
Mwanangu, mimi sikuwezi kukudanganya wewe. Tena muda wenyewe ndo huu. Mimi nakwambia muda huu ndo mzuri. Yaani ukienda sasa hivi unaweza ukamkuta ujue ndo muda wenyewe.
Mimi naenda sasa. Sasa hivi mimi naenda.
Oho. Haya bwana.
Wewe nenda sehemu yako na mimi naenda sehemu yangu. Samahani kwa kukusumbua. Maana
Usijali rafiki, kuwa na amani.
mimi ana mazumuni ujue ya kukuita hapa. Tukakutana pale njiani. Yaani nimekuwa kila nikilala yani usingizi sipati yani. Yaani nakuona kabisa yani ile. Nikasema sio kweli yani. Alafu mimi yani jinsi nilivyo yani. Nikasema hivi, mbona hivi yani hali mbona imekuwa hivi yani ghafla yani. Manake yani every time yani muda wote yani mimi nakuona wewe, nikaona sio kweli. Yaani mimi kilichonileta hapa ni kukusumbua kote mpaka umekuja hapa. Mimi bwana nimeamua kuja kukupa ukweli wa moyo wangu. Yaani moyo wangu yani unachemka, yani ndani unawaka moto. Yaani hiyo kwa ajili yako yani. Yaani tangu siku ile yani nimekuwa sielewi yani muda wote nakutafuta yani. Yaani nikuone tu mimi moyo wangu upate kuridhika. Yaani ndio hivyo yani. Yaani mpaka muda mwingine nakaa ndani ile yani kama nakuona yani blaza mpaka ananiona kama mimi chizi vile. Hiyo yote kwa ajili yako maana mimi sikufichi yani wewe mzuri sana yani. Yaani hapa kijijini sijaona.
Yaani umenikoroga, yani umenivuruga kabisa, yani mimi sielewi. Yaani ile eka nilokuahidi kule naongeza nyingine itakuwa mbili yani. Hiyo kwa ajili yako tu na nalima fresh ila mazao yako.
Kwa hiyo unanipenda?
Yaani hilo unachukua rula ni unapiga mstari, yani jibu tena ile mistari miwili. Yaani jibu kabisa. Yaani nakupenda sana. Yaani sana, yani sana yani.
Sawa bwana Kaleka, mimi nimekuelewa vizuri tu. Lakini siwezi nikakupa jibu lako leo. Kwanza nitahitaji unipeleke nyumbani kwako unapoishi. Siku ambayo utakao unipeleka ndio siku ambayo nitakupa jibu lako.
Swala la kupeleka nyumbani tu hilo sio tatizo. Yaani hilo ondoa shaka. Unataka lini nikupeleke? Kwa sababu mimi yani naungua yani moyoni yani ili sasa mimi nataka ile maumivu yaishi yani. Wewe hata ukiniambia saa hizi yani mimi nyumbani nakupeleka.
Sawa, kwa leo hapana, tufanye kesho jioni.
Kesho jioni. Jioni zipo nyingi, inaanzia saa 9 bana, wenyewe wanasema alasiri, lakini ile ni jioni ile. Mwisho saa kwenye saa 1. Kwa hiyo ya saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 jioni gani hapo? Nataka nijue mimi sasa.
Tatizo lako Kaleka, una haraka sana. Tufanye saa 9.
Saa 9. Mimi lazima niwe na haraka maana nateseka sana yani. Unajua yani ile ni yani sielewi yani. Kwa hiyo saa 9. Kwa hiyo nikufuatie hapa hapa tuelekee wote au
Sio mbaya hata ukinifuata hapa.
basi mi utanikuta maana nitakuja saa 9. Mi hapa saa 8:30 nipo hapa nakusubiria wewe.
Sawa, haina shida, tuko pamoja.
Basi ndio hivyo basi. Kesho tena usinichomeshe mahindi hapa tena mpaka yakaungua ikawa bisi. Baada kwa najua mahindi yakiungua sana inakuwa bisi. Angalau bisi nazo nzuri lakini sio lengo. Lengo mtu hindi ulitafune lenyewe.
Sawa, kuwa na amani. Nitafika kwa wakati.
Sasa mi ngoja mimi nitangulie niwahi zangu bondeni kule nikamalizie issue zangu zile.
Sawa, sio mbaya.
Usisahau basi usinichomeshe kesho.
Haya, salimia ndugu yako.
Blaza, nitamsalimia blaza. Blaza, naona leo umeamua kuonyesha six pack nini. Blaza yangu hapo wewe mbavu wewe. Kama niko unanyanyua nyanyua nini ile madude blaza.
Acha bwana mambo yako hayo. Unajua hapa si tupo nyumbani bwana, na hizi pilika pilika mbili tatu hizi kidogo ukijisikia kupunga upepo unapunga tu.
Huku umeamua kukaa hivyo si kwa vile huku tupo wenyewe tu. Wewe unadhani upo wanapita pita leo unadhani blaza ungekaa hivyo. Hayo minywele kasokwe. Ah, blaza yangu na minywele hiyo. Yaani hapo unaweza ukasokota rasta nini humu na zikakaa dread yani.
Acha bwana hizo habari zako. Ehe, alafu nimekumbuka hizi siku mbili tatu hizi mimi sijadili kabisa na masuala ya mashamba. Vipi kuhusu kule bondeni shamba la mananasi lile?
Ile zoezi nimeenda fresh. Si ulimwagiza yule jamaa alete dawa. Yule jamaa kaleta dawa, nimeenda nimesimamia, tumepiga fresh yani. Yaani fresh. Wewe tatizo lako unakuwa na mapepe na mimi naona unanichukulia ile. Mimi mapepe haya sehemu nyingine tu, lakini kwenye masuala ya kazi blaza, mimi kwenye kazi yani ninatuliza akili fresh yani. Sababu mimi najua pale ndio unapatikana ugali wetu. Sasa blaza nilete mapepe kwenye ugali blaza. Au masuala yangu mengine machachari nini huko ndio hiyo blaza. Alafu nimekumbuka kitu. Blaza, hivi Kesho si upo blaza? Hautatoka.
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Hamna, nitaka nijue tu blaza kwamba kwenye mida ya saa 9, 9 hivi na nusu hivi mpaka kwenye saa 12 hivi blaza, utakuwepo au unatoka?
Hapa nyumbani bwana, lolote linawezekana. Unaona bwana. Kwa hiyo, lakini kama kuna mchongo fulani hivi utakaa sawa, na hisi sitakuwepo kwa muda huo, lakini yote inawezekana kama nilivyokuambia. Na tuachane na hayo. Vipi kuhusu mifugo?
Kuku wale fresh tu blaza, naangalia, ila kuna wale wengine wale wanazingua zingua wenzao, yani wakiwaona nini yani ile. Yaani ikiwezekana wale wengine wale tuwapunguze tuwauze blaza. Maana wanapigana mpaka wanatoa damu kama nani kule. Unajua kule Malaysia wanakopigisha kuku kule. Ndio kama wale, yani kama hapo ulingoni, wale tungewapeleka kule blaza. Tunapiga hela hatari. Tena kama lile kuchi lile. Muda wote tunapenda kuwapiga piga zee. Yule tukimpeleka kule wangu tunambetia. Muda wote tunashinda sisi yani.
Yaani mwanangu wewe, mawazo yako bado tu una mawazo ya kijingajinga. Hivyo sio vitu vya kuvifikiria, utakufa maskini ndugu yangu. Unajua hivi vitu vingine sasa hivi unaweza usione thamani yake. Lakini kesho na kesho kutwa tumepata tatizo, ndivyo vinavyotumika kutusaidia hivi, eh? Tumepata tatizo hatujui shilingi tunaipata wapi, eh? Tukisema bwana tuuze kuku, tuuze kanga, eh? Pesa inatusaidia kusolve matatizo kwa sababu maisha sasa hivi utamfuata nani akuazime shilingi fulani? Haiwezekani, lakini vitu ulivyo navyo vinaweza vikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo usiwe na mawazo hayo ukatumia vitu kwa fujo kiasi hicho kwa sababu vipo.
Mimi nimekusoma blaza, lakini na basi kama sio hivyo basi sikukuu ijayo blaza, ile pale kuchi ile tulichinje ile. Maana kama mbegu ilishatoa nyingi hapo, yani sasa hivi ukiwafungulia tu wale wengine, yeye anawapiga ngumi. Yeye muda wote anataka tale nje tu ajionee kibaba, ajikutae kibaba yani ile.
Hilo limeisha hilo, wala usijali. Au majina mengine ya watu hayo bwana.
Kuna mtu anaitwa kibaba? Basi iko kitakuwa kibaba kweli iko.
SHUWEA, kwa nini umeamua kufanya hivyo? Mimi labda nikuulize tu, kwa nini umekuja huku na umekuja kufanya nini? Mimi labda nikwambie kitu kimoja tu. Wewe mwenyewe unajua aina ya maisha ambayo tulikuwa nayo. Usichokijua, mimi huku kijijini naheshimika sana, tena sana tu. Mbaya zaidi, mimi naishi na mdogo wangu ambaye mimi sitaki ajue maisha yangu, uhalisia wa maisha yangu, sitaki ajue hata kitu kimoja. Mbaya zaidi, maisha ya sasa hivi, dunia ni kama kijiji. Eh? Wewe kuwepo hapa ni ngumu sana kuishi maisha ambayo mimi nahitaji. Ni dhahiri kuwa kila kitu kinaweza kuwa wazi. Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Kwanza nashukuru kwa kujua kwamba dunia ni ndogo sana. Ulivyonikimbia ulijua kwamba sitokupata ama?